Kwa jina naitwa Eliab Sadok, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, lakini pia nimesimama hapa kuwakilisha makumbusho ya mkoa wa Iringa ambayo inasema kwa jina la Iringa Boma, lakini pia nimesimama kuwakilisha fahari yetu. Na kama Iringa Boma, kama nilivyosema, ni makumbusho ya mkoa. Kwa hiyo tunaonyesha vitu mbalimbali ambavyo vinahusisha sana makumbusho au ni vitu gani ambavyo vinasimama kama mkoa, ambapo sana sana pale tuna historia ya Chifu Mkwawa, tuna historia ya Wahehe, tuna historia ya vitu gani ambavyo vinafanyika hapa mkoa wa Iringa. Lakini pia kama Iringa ama kama fahari yetu inahusika sana na kufanya kazi na jamii, ambapo sasa kwamba pale Iringa Boma kuna ofisi mbalimbali, kuna kama Vikapu Bomba ambao wanafanya kazi na wamama wa vijijini, lakini pia wakifanya kazi kwa kutengeneza vikapu na vitu mbalimbali, lakini wakifanya vitu hivi kusaidia jamii. Lakini pia pale kuna ofisi mbalimbali, kuna wanaohusika na masuala ya saikolojia ambao unaweza kuja pale ukatibiwa na vitu vingine. Na kwa sasa pia tuna kitu ambacho tunasaidia artist ambao wanakuja, kwa sababu kama tumesema kwamba wanafanya kazi na jamii, kwa kuna sana sana pale wanafanya kazi, kama mnavyoona hizo ni kazi baadhi ambazo hizi kazi zinatengenezwa na mtu anaitwa Eliab, ambaye sasa hizi kazi ni kwa ajili ya zinatengenezwa kwa kutumia uzi. Lakini pia kuna sanaa nyingine ambazo zinaendelea pale. Kwa wanafanya hivi yote kulink jamii, lakini pia na kazi ambayo inafanyika pale Iringa Boma. Kwa hiyo tunakaribisha sana watu waje pale Iringa Boma kuweza kupata historia ya mkoa wa Iringa, kuweza kupata historia ya vitu mbalimbali ya kabila la Wahehe, lakini pia ni jinsi gani watu wanaishi pale hapa mkoa wa Iringa. Karibuni sana. Innovation Week kwanza imekuwa nzuri sana. Kuna masomo mengi ambayo tumejifunza ambayo maybe tangia mwanzo tulikuwa hatuyajui, lakini pia tumeona kwamba kuna wakati tunakutana na changamoto kama innovators, lakini tumeambiwa ni wapi tunaweza kufikishia shida zetu, ni wapi tunaweza kupata msaada pale tunapokuwa tunauhitaji. Lakini pia tumejifunza kwamba kunahitaji kuwe na connection, yani kuwe na muunganiko kati ya sekta moja au nyingine, serikali, hizi taasisi binafsi, ili kuweza kufikisha kwamba innovation inaweza kuendelea. Kwa hiyo nawashukuru sana walioandaa hii event, ni nzuri na tumejifunza vitu vingi sana, lakini pia inasaidia kuwaleta wale innovators pamoja. Kwa hiyo ni jambo zuri sana.